Halo, halo, halo. Habari za kwenu? Na imani mko salama. Kwa mujibu wa saa yangu hapa saa 1 na dakika 1 hivi. Naomba niwakaribishe rasmi kwenye session yetu ya leo. Leo tunajaribu kusaidiana kwenye upande wa rejections. Na imani sisi wote hapa kwa njia moja au nyingine tumewahi kuwa rejected sehemu mbalimbali, kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwenye kazi mnazoenda kufanya interview kule mnakataliwa. Sasa nadhani tunatofautiana ni jinsi gani tuna handle sasa hiyo situation. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nataka kufanya hapa leo, tujaribu kusaidiana kuona ambavyo wewe huyu ambaye umekuwa unakuwa rejected several times, watu wanakwambia biashara ngumu, mimi siwezi biashara. Mtu anakwambia product zako bei ya ghali sana. Mwingine anakwambia sina mtaji. Mwingine anakwambia oh, mzazi wangu amenikatalia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nitajaribu kugusa sehemu zote na msingi wa kuweza kujua jinsi ya kuhandle rejection hauna tofauti sana na ambavyo wadada huwa mnawakataa wanaume, mnawakataa vijana wanaotafuta mahusiano na ninyi, mnawakatalia. Kwa hiyo sijui mnafanyaje sasa wanaume wenzangu ambao huwa mnakuwa mnakataliwa, mnalalamika, unaenda kumshtakia kwa mjumbe wa serikali ya mtaa au unafanyaje? Kwa hiyo vitu ambavyo tunaenda kujifunza hapa vinaenda kuaddress sehemu zote hizo, na rejection ni rejection tu. Sasa unafanyaje kuweza kupunguza rate ya kuwa rejected? Ndo lengo la kipindi cha leo. Ni jinsi gani wewe huyu unaweza ukapunguza rate ya kuwa rejected. Kuwa rejected ni kitu cha kawaida, naomba uijue hivyo kwa sababu hata hao tunaowaaminia kwamba ni viongozi wetu wa dini, si walikuwa mitume, walikuwa rejected. Yesu, wale ambao mnaabudu kwenye madhehebu ya Kikristo, Yesu alikuwa rejected. Na kuna watu hawaamini kama kuna Mwenyezi Mungu, wako watu wa hivyo, that's rejection. Kuna watu waliambiwa waingie kwenye safina bla bla, wali reject. Si watu wote na Waislamu, kuna baadhi ya watu wana reject Uislamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo rejection is all over. Kwa hiyo wewe sio wa kwanza kuwa rejected na wewe sio wa mwisho kuwa rejected. Kwa hiyo naomba uelewe tu kwamba unapokuwa unaelewa una handle namna gani sasa baada umekuwa rejected, hapo ndo ningependa tujaribu kusaidiana hapo. Kwa hiyo baadhi yetu huwa tunaichukua personal. Unamapproach mtu kwenye mahusiano, anaweza akakukubalia au anaweza akakataa. Sasa assume amekukubalia, alafu baadaye anakugeuka anasema sitaki tena, let us end our relationship. Unafanyaje? Au anakwambia bidhaa zako nimetumia sana hazijanisaidia, sitaki tena. What do you do? Biashara yako nimefanya, naona ni ngumu, naona napoteza hela, napoteza muda, bla bla, sitaki tena. What do you do? Kwa hiyo najaribu kukupa wewe hapa uwanja mpana zaidi uweze kujua kwamba kumbe wewe sio wa kwanza kuwa rejected, na how often yourself unaenda kununua vitu madukani unakataa, unasema bei ya ghali au nimegairi. How often unafanya hivyo? Sasa hao unaowafanyia huwa wanajisikiaje? Sasa wewe unapokuja kufanyiwa mwenyewe, sasa mtu anakwambia biashara yako siitaki, au hizo product zako si zimefanyaje? What do you do? Au mtu anakwambia siwezi kujoin biashara yako, siwezi. Kwa hiyo how do you take it? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wenzangu mimi nadhani inabidi tuelewe kwamba unapokuwa umejinoa vizuri unaweza ukapunguza Unaweza ukapunguza hiyo, lakini ni vizuri ukaelewa kabisa kwamba kuwa rejected is part of life. Utakuwa rejected tu. Kila mtu. Kuna huyo Donald Trump, Elon Musk, sijui nani nani, au Bill Gates. Bill Gates ameachana na mkewe, wamekaa miaka chungu nzima, ameachana naye. That's rejection. Kwa hiyo wewe sio wa kwanza, hutakuwa wa mwisho na vitu kama hivyo. So you need to understand this. Kwa hiyo wale ambao maybe tuliwahi kutafuta urafiki wa wadada hawa wakakukataa wakakufanyaje, cha msingi tu ni kukubali kwamba huyu mtu amefikia mahali amekataa, accept it. Na usianze kuuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini. No, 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 no. Hapana. Kama ulikuwa umefanya kazi yako sawa sawa, awe ni mteja umemuelimisha vizuri na mkaelewana, alafu akaamua kubadilisha mawazo, akasema amepata product nyingine za bei rahisi, amepata sio kitu gani huko, unafanyaje? Unaanza, unajua zamani ndivyo unavyofanya. Au mdada amesema amekukataa, mwanaume akakukataa, unafanyaje? Unamtafuta, mnaanza kusuguana huko, inakuwaje inakuwaje, au you take it alafu you move on. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani wengi inabidi tujue ni jinsi gani tunaendo hivi vitu. No matter how painful the situation is. Mtu amekataa kukujoin, unafanya right. Mtu hataki kujoin biashara yako, mtu hataki kutumia products zako, what do you do? Unafanyaje? Eti. Kwa hiyo ndio najaribu kukusaidieni hapa muweze kufikiria na kuona kwa upana wake, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi hawapendi. Hebu kuna mtu huwa anashare story yake, baba yake mzazi alimkataa kwamba wewe sio mtoto wangu. Hebu niambie. Yaani baba yako mzazi anakukataa kwamba wewe sio mtoto wake. What do you, unajiua? Unajiua? Sasa hebu try to fit in the shoes of that person, kwamba baba yako mzazi amekukataa. Unajua tuna baba mmoja na mama mmoja, si ndio? Wewe mama yako mzazi anakuambia huyu ndo babako, na baba yako anasema wewe sio mtoto wangu. What do you do? Sasa kipi bora? Mtu areject product zako, mtu akatae biashara yako, au babako mzazi akukatae? How do you handle that? Kwa hiyo wewe ni swala la kuamua. Inapotokea rejection, una option mbili. Either ukubali yaishe, you get my point? Either ukubali yaishe na kusema okay, Mungu ndo anajua, mimi nimefanya kazi yangu nilivyofanya, lakini mtu ameamua kubadilisha mawazo yake, au useme okay, fine, there's nothing I can do, huyo mtu amenikataa, basi kuna kesho, kuna kesho. Na hujui anakuepusha nini anapokuwa anakataa, you never know. Kwa hiyo wenzangu mimi, naomba hivi vitu vinavyotokea tusichukulie personal kwamba it's the end of the world, accept it. Hii biashara tunayofanya wenzangu mimi, kuna vitu vingi vinakuwa involved hapo. Wewe binafsi, wewe mwenyewe unajitazamaje? Na uko tayari kuwa rejected au wewe ndo wale ambao upende kuwa rejected? Na nikwambieni, kama umewahi kupigwa matukio either kwenye relationship au kwenye kitu chochote tu, inakupeleka sehemu nyingine ambako Mungu alitaka uende. Kama ulifanya kwa nia njema, huyo mtu ulikuwa unamueleza products zinafanya kazi, biashara ni nzuri, kwa nia njema, lazima rejection yake atakayokupa itakupeleka sehemu nyingine nzuri zaidi. Wadada mnaweza mkatoa shuhuda au wakaka, unakaa kwenye mahusiano, mtu anakuja anakukataa, halafu unasikitika as usual, ulishamzoea na nini na nini. Kuna muda wa kuhili hapo, unalia unavyoweza kulia, wadada ni wajuzi wa kulia, halafu baadaye inatoka, tunasema okay fine, life has to move on. Halafu baadaye unakuja unakutana na mtu ambaye hukutegemea, unasema hivi nilikuwa wapi? Unaweza ukamuuliza hivi ulikuwa wapi siku zote mimi natangatanga, natafuta hivi natafuta vile. Sasa that's how it is. Kwa hiyo ukifanya kazi yako sawa sawa, hata ukampoteza mteja, mtu akasema this business is not for him, kuna mtu mwingine next Mungu anakuletea.
Kwa naomba muichukulie katika mtizamo huo, lakini wewe binafsi unayo kazi ya ziada ya kufanya. Wewe ni mtu mwema, ni mtu decent, kitu unachokisema ni cha ukweli au unadanganya? Kama kuna mahala unadanganya, sio rahisi uje upate watu ambao Mungu alitaka wapate. Sio rahisi, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye biashara. Kwa nadhani kuna shida hapo. Nadhani kuna shida hapo. Kwa hiyo ukiweza kujua vile kwamba wewe huyu unayenisikiliza unakiamini hicho unachokifanya na unafanya kwa nia njema na mtu amekureject, naomba uelewe tu kwamba kuna mahala kitu kinakuja kutokea kizuri zaidi. Kuna mtu aliwahi kusema kwamba sometimes you kiss a lot of frogs before you find a prince. Utakutana na watu wa ovyo ovyo wengi, lugha nzuri, unakutana na mazagazaga mengi mpaka baadaye hayo mazagazaga yanakupeleka sehemu sawa sawa. Naomba muielewe hiyo. Kuna watu wako very negative. Wa kwanza atakataa, wa pili atakataa, wa tatu atakataa, inaenda inaenda inaenda, unaweza kufika wa saba, wa 10, wa 10 na ngapi, baadaye mbu ukapata mtu mmoja tu akabadilisha the whole thing. Ukapata mteja mmoja tu akabadilisha kila kitu. Hivyo vitu vinatokea. Kwa naomba wewe mwenzangu unanisikiliza hapa, tunapozungumza habari ya rejection, uwe flexible. Uwe very very flexible. Kwa sababu hayo mafanikio unayoyatafuta yana go through katika huo mchakato. Kwa naomba uenjoy kama unavyoramba ice cream fulani hivi, ndio ione rejection katika mtazamo huo. Ila ukafanya homework yako sawa sawa, ukamuelewesha mtu vizuri. Kwa mfano, umemkutana na mtu una biashara, ndio, ana watoto, unamuuliza una watoto? Ndio. Umeolewa? Ndio. Unamuuliza, hebu niambie mama fulani, unamtaja jina, unaonaje siku moja ikatokea mtoto wako akaenda kusoma Ulaya, halafu hii biashara hii ambayo naizungumza hapa ikaja ikakusaidia kulipa school fees, halafu ukaitwa kwenye graduation yake, utajisikiaje? Kwa unajaribu kutafuta ni kwa nini yeye anataka kufanya hii biashara, okay? Halafu unajenga kwenye hiyo misingi, kwa sababu mara nyingi hatuna muda sana wa kukaa na watu na kujaribu kujua ni vitu gani wao wanavivalue hasa. Kuna watu wana value sana ndoa, kuna watu wana value sana relationship, familia zao. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza story, unaitengeneza katika hivyo vitu vyake vinavyomgusa. Sasa ndio maana iko haja ya kuwa wasikilizaji wazuri sana, kwa sababu mtu anapokureject wewe, it either hujampa information ya kutosha yeye kufanya maamuzi. Na bahati mbaya tulio wengi, nyinyi mnaofanya biashara ya Forever, huwa mko faster sana kutaka kuonyesha hicho mnachotaka mtu aone, bila kutaka kujua yeye yuko katika situation hipi, bila wewe kujua mimi what I'm going through, niko level ipo of understanding. Usiposhuka hapo tukawa level moja, hata ukazungumza namna gani, it will be useless. Kwa ni vizuri sana sisi wote tukawa na uwezo wa kuweza kujua huyu na kuzungumza naye huyu. Na tumesema several times hapa, wewe huyu 80% ya mazungumzo yenu yawe kuhusu huyo yeye mtu huyo mtu. Wewe unauliza uliza maswali, yeye ndo anazungumza 80% ya mazungumzo. Wewe unazungumza kipande kimoja tu kidogo. Mwambie hata mimi nilikuwa kwenye hiyo situation, mtoto wangu alikosa school fees, nikawa natafuta njia ya kutokea, baadaye nikakutana na mtu akanionyesha hii fursa. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, mambo sio haba. Kwa hiyo lazima utafute story ambayo inafanana na yeye, iwe ni genuine. Kama huna hiyo story wewe, kuna story za watu wengine, tafuta story ya mtu mwingine inayofanana na ya kwake, halafu uzungumze hiyo lugha, mtaelewana. Tulio wengi hatufanyi hiyo, tuna ya kwetu vichwani. Hii biashara nzuri sana, kampuni iko si nchi 160 duniani, nyimbo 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 nyimbo. Mwisho wa siku utakuwa rejected, utakuwa rejected sana. Utakutana na watu, utawalika huko mnakoalika Tanzania Spark, si kuna event ya wanawake wapi, kuna event ya wanaume, si wanakuja na bado hawataki either kufanya order au kuwapatia wewe. Kwa Kwa sababu gani hujawapa information ya kutosha wao waweze kufanya maamuzi? Maamuzi ni yao. Kwa hiyo vijana wengi ambao mko kwenye hii biashara ya Forever, wengi yani mmekuja tu hedha kwa miemko, ile sababu iliyokufanya uje haiko sawa sawa sana. Sababu mko nayo wengi ni nyepesi, ni kupata hela. Sasa huwezi ukafika kokote. Kwa hiyo ni vizuri wewe unanisikiliza hapa uweze kujua kabisa kwamba rejections is part of life, na hamna siku wewe mambo yataenda tu shwa. No, no, no. Si watu wote watasema ndio. Ndio maana kuna wafupi, kuna warefu, kuna wabishi, kuna watu wa aina zote duniani hapa, na huhitaji watu wote. Kwa hiyo naomba don't take it personal kwamba biashara labda ni ngumu ndio maana watu hawaji, si bidhaa bei ya ghali ndio maana selai. Leo jana leo si wamelaunch iPhone 14, no 15. Kuna watu wameshatoa pesa kuinunua. Wewe hata iPhone 4 wapi hujawahi hata kununua. Unasema bei ya gari, bei ya gari. Maisha yanasonga, maisha yanasonga. Kwa hiyo mtu kutokujoin wewe, kwani hamna watu ambao walikataa kujoin kwenye biashara yako wakaja wakajoin kwa mtu mwingine kwenye biashara hiyo ya Forever? Hawapo. Kwa nini mtu anakureject alafu anaenda kujoin kwa mtu mwingine? Think about that. Kwa hiyo swala sio kwamba hataki biashara, hakutaki wewe, hataki kuwa part ya wewe, ndio maana anakureject. Sasa how do you position yourself ili uwe magnet, ili watu wasikukimbie, wasikukatae? How do you position yourself? Kwa hiyo ni vizuri ukajifunza haya mambo kwamba haya, ili uweze kufika unakotaka kwenda, utateleza, utaanguka, sometimes you go backwards, unaona kama you are not making progress, lakini unakuwa kwa ndani. Hebu niambie, tunapopanda mbegu hizi, tunapopanda mbegu tunafanyaje? Tunaweza kufukua, kuchungulia kama zimeanza kuota. Swala ni udongo uko sawa sawa, mbolea tumeandaa vizuri, maji tumemwagia. Kwa hiyo kama ni muda, kama mbegu ilikuwa sahihi itaota. Huyu mtu unaizungumza naye kama ni mtu sahihi na ni kitu alikuwa anakitafuta uko nacho, atakujoin bila kufanya ushawishi wowote. Hivi mbegu hizi zote tunafanya maombi. Unaenda unapiga magoti, si Yesu na Maria na vitu gani na vitu gani, au unapiga salamu alaikum alafu ndo zinaota? No. We andaa shamba, mbegu iko sawa sawa, mazingira yako sawa sawa, mtu atakujoin, mbegu zitaota bila shida yoyote. Sasa watu wanachofanya, hey, utadhania mtu kakopa hela kwako, amekopa kitu gani? Kwa hiyo lazima unamshubalia, yani uko naye kana kwamba unamdai. Kwa hiyo naomba sana wewe unanisikiliza hapa, wewe huyu ambao unanisikiliza hapa, sawa? Sio kwamba wanakukataa wewe, hawakatai biashara na the ulivyo present issue. Kwani ni sawa na kutongoza. Dada yuko single na anatafuta, angependa kuwa na boyfriend, wewe unamapproach anakukataa. Think about that. Either approach yako haikuwa sahihi, sawa? Inaweza kuwa approach yako haikuwa sahihi, au bado ana heal, ameumizwa na mtu aliyepita huko, bado ana heal. Hali kadhalika kuna watu wanakuja kwenye hii biashara wameshalizwa huko walikotoka, aliambiwa awekeze si vikoba, hela zimeliwa, awekeze si kitu gani, hela zimeliwa. Sasa anapokutana na wewe unamwambia 1,300,000 bila hata kutaka kujua yeye katokea wapi maskini. Na kwa sababu hatusikilizi, tuna ya kwetu tumeshaweka vichwani, we want these people to be part of us. Kwa mwisho wa siku anakataa. Anakataa. Kwa ni vizuri wewe ukajiposition in such a way kwamba unakuwa ni mtu wa watu na kuweza kujua what they are going through na kusympathize nao where possible na vitu kama hivyo. Halafu mwisho wa siku utaona ambavyo itakuwa ni kitu rahisi sana. Ukifanya hivyo kwa muda mrefu, kuna mahala tu watu watashow up, watu ambao unawahitaji. Sasa bahati mbaya tunatamani kila anayekutana naye huyo huyo, unakutana naye na kuwa huyo huyo. Kwa hiyo wale ambao mna uzoefu mzuri, mnajua kuconnect na watu vizuri, kati ya watu 10 unaweza ukapata watu 8 au 9. Sasa itakuchukua muda, sio vitu vya haraka kihivyo, sio vitu vya haraka kihivyo kabisa kabisa. Kwa hiyo ika happen hataki, it's very okay, lakini ufanye kazi yako ya Ya kisawasawa. Ni sawa tunapoenda sokoni, watu wanauza nyanya, wanauza samaki. Unakuta wauza nyanya wako wengi, unaenda kununua kwa wote. Lakini mwisho wa siku kuna mahala utakuwa caught up na mtu mmoja, utaenda kununua kwa huyo. The same. Ni sawa na makanisa haya au misikiti. Mtu anatoka Goba anaenda kusali Temeke huko, au anaenda kusali Kimanzichana, si whatever. Anayapita makanisa mangapi kwa katikati? Think about that. Ndio binadamu walivyo hivyo. Kwa hiyo naomba uielewe hiyo kwamba ni vizuri uka do your best, ukamweleza mtu akaelewa, halafu unamwachia yeye maamuzi yake. Akikubali fine, akakataa fine. You move on. Next, next, next. Sasa sio urashie tu kwamba kuna next, so what, whatever. No, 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 no. Hapana. Naomba uwe mtu wa watu, uwe mtu wa watu. Fanya your whatever you can. Maana wengi tunakasirika, we take it personal. Unaanza sasa kufanya kama amri fulani hivi. Hey, kama hutaki shauri zako, nishakwambia mimi na fursa hapa. That's the language. Ndio watu wanatumia hizo language. Kwa tafadhali sana, tafadhali sana uwe flexible as much as you can when it comes kwenye rejection. Tafadhali uwe very flexible. Ukiweza kuyajua hayo, ukajifunza how to get along with this rejection. Ni sawa na mtu anaogelea baharini au ziwani. Kuna waves kubwa sana. Kwa anaenda na hizo waves. It's the same thing. Jifunze, it's a skills. Kuna process fulani hivi. Hivi hujawezi kwenda mahala unataka kula, umekutana na mtu for the first time anakwambia, ah, mimi nimefunga. Kama wewe una moyo mweupe, yeye kufunga sio kwamba haizuii wewe kumnunulia chakula kaenda nacho take away. Na inaweza kuwa hajafunga ila anaogopa kwamba labda yeye ndio atalipia hicho chakula. Sasa mtu anaposema nimefunga, anamwambia karibu, asante. Uishii hapo, you go extra mile kwamba okay, ngoja tuchukulie take away, utampa hata mtoto au utampelekea husband wako. You know those kind of things. Akisha kuona wewe ni mwema, huyo mtu analilizi na anaweza akaanza kula na anaweza akala sana. Mtu anakwambia ameshiba, ngoja ataonja kidogo tu, hebu muanze kula. Yaani unakula unamwacha anaendelea kula, na alisema anakula kidogo. Sasa alikuwa anamaanisha rejection kweli au ndo ile ndio ndo hapana yake? Binadamu sometimes that's how they operate. Hasa sisi ngozi nyeusi tuko tofauti na wazungu. Mzungu akisema hapana ni hapana. Mswahili anasema hapana, kumbe ni ndio. Kwa hiyo naomba uielewe hiyo. Lakini sasa isiende vichwani kwamba Mswahili akisema hapana ni ndio, ukaamini hivyo. No, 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 no. It's mtu na mtu. So you need to understand hivi vitu. Kwa hiyo ukishapata hizi skills how to handle hivi vitu, itakusaidia sana maisha yako kwenda sawa sawa. Kulikoni tu hivyo mnavyofanya, mna. Mtu akikwambia hapana unaichukulia no, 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 hapana. Na nikwambieni, ukiweza kujua jinsi ya kudili na hawa watu, jifunzeni kwenye mahusiano tu, wakaka na wadada, jifunze hapo. Ukiweza kumaster hicho kipande hicho kwamba mwanamke hatongozwi, mwanamke hatongozwi. Vijana mnanisikia hapa? Mwanamke hatongozwi. Just be somebody who can be loved. Akikuona wewe ni mwema, unajiheshimu na nini, acha wale machangudoa na nini. Hawa watu wanaojiheshimu, anaweza akawa attracted kwako kwa jinsi anavyokuona unavyo behave. Kabla mtu anataka zagazaga, kila mtu anataka quality thing na anakuwa anatafuta hicho kitu. Kwa hiyo hawa watu tunaowatafuta na wao wanatutafuta, ni sisi tuwawine in a position ya kuwafanya watu wawe attracted kwetu na wanase kama super glue. Kwa naomba ujifunze kumaster hii skills ya rejection. Watu they don't mean what they say. Tunaelewana hapa? Anakwambia natakiwa saa 12 ndio nimerudi nyumbani. Mtakapo mpaka saa 4 ya usiku bado yupo. Unashangaa mbona arudi nyumbani, alisema saa 12 anarudi nyumbani. Inategemea na mazingira. Ana mazingira ukimuentertain sawa sawa, it becomes easier. Tunaelewana hapa? Sasa mimi nimekutana na mtu, tunaongea tunaongea tunaongea, from nowhere tu labda nimetoa kalolipu kangu na nini na nini, ananiuliza kitu gani hicho? Na ambaye tena una bahati ninavyo viwili. Nampa, alafu naanza kumueleza benefit. Alafu naanza story kitu kingine. Unaanza kuona tu anahangaika na kalolipu kake, anaweka mdomoni, anaweka mdomoni, unajua tu hapa tayari huyu unaenda naye taratibu. Mwisho wa siku anakuwa pati ya wewe. Kwa hiyo wengi nadhani it's not the way we are operating. Tuko na haraka sana, hatujui kwamba hii ni skills pia. Ni skills hii.
Kwa hiyo naomba sana muwe na subira mnapokuwa mnadili na watu. Si watu wote watakuwa part ya wewe. You need to understand this. Sasa lakini wakati mwingine mnaacha vitu mezani. Umempata mtu kabisa ambaye angekuwa mtu wa kupeleka sehemu ndefu zaidi, unamwacha, halafu anaenda kujoin sehemu nyingine. Ni sawa na biashara. Mtu anaweza akakuletea biashara deal fulani ukaikataa. Tunaelewana? Ukakataa hiyo deal, alafu mtu mwingine akaja akaichukua ile tena, unaweza ukasema ngoja nikutafutie mtu ambaye anaweza akakufaa, alafu unamuuza kwa mtu mwingine, halafu unakuja unatengeneza biashara nzuri sana, alafu unajuta hii fursa ilikuja kwangu. Ndo hapo Mungu anakuletea kitu, baada ya kukinga mikono unakinga miguu au mgongo. That's what happened. Kwa hiyo naomba sana tuwe patient na hii kitu, uwe subira, siwe na haraka, we tenda wema, tenda wema, hivyo vitu vitakuja tu. Lakini ikahappen mtu akakataa, naomba ukubali, kubali kwamba huyu mtu si chake hiki. Kwani ni wangapi wanafanya mapenzi, mimba zinaingia zinatoka, zinaingia zinatoka? Wengine wanabakwa tu on the spot, mimba inaingia na itoka. Think about that. Kwa naomba anapokuambia sitaki, accept it. Anapokuambia it is over baby, yani hayo relationship yameisha, kubali. Sasa wanaume wetu hawa, hey, vichwa ngumu kweli kweli. Mtu anakwambia sitaki, wewe unasema why, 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 why wapi? Kakwambia hataki na anamaanisha, accept it. Kwani wangapi wanawakublock kwenye biashara? Wanakublock wewe, wanakublock sina hataki, maana umemuudhi, hataki tena. Approach yako haikuwa nzuri. Kuna mtu juzi kaniambia hapa alishikiwa bunduki anataka kushutiwa. Mtu kapelekewa product zimetumwa kutoka Dar es Salaam zinaenda Arusha. Kumbe huyo wa Arusha anayepelekewa aliwahi kutapeliwa sina watu gani huko siku nyingi. Kwa wakati anafungua anakuta ni za Forever. Ala, akampiga na mtukana. Wewe, you see now, hivyo vitu vinakuwepo. Sasa usianze tena, sasa hizo bidhaa zetu Matimaka inaongeza 200% nguvu za kiume. Come on. Naomba ukubali. Usikatae mtu anaposema hataki, accept it. Sisi kama tunaelewana hapa. Naomba uaccept kwamba huyu mtu hataki. Tunaelewana hapa? Usianze unajua mtu wa kwanza alinikatalia, sasa huyu ngoja ni kazauzi ng'ang'ania. Maana kuna mafunzo mengi si sawa na mahubiri ya dini. Kuna watu wanakwambia mkikesha makanisani mtaondoka na hela na upako, tukiomba mtapata wanaume kisulisuli, si upepo wa kisulisuli utakuja kupata mme, si vitu gani? Yako mafunzo mengi kweli, si yote yatakusaidia kwenda mbinguni. Haya mafunzo tunayoyapata kwenye hizi biashara zetu, si yote yatakusaidia kwenda njia sahihi. Mengine anakupeleka chaka. Wewe si unajua zuri na baya, can't you measure ukajua kipi ni sawa sawa? Kwa naomba sana unapokuwa mtu amekataa, accept it. Accept it. Nenda kalie huko. Mwanamke kakukataa, mwanaume kakukataa, accept it. Anasema mimi utaleta grade hapa, leta grade. Grade wapi? Amekwambia it's over. Hata mahakamani mtu akikwambia, akimwambia jaji hakupendi tena, jaji hawezi kulazimisha ndoa ikawepo. Upendo ule, love ile ndio inaunganisha ndoa. Sasa mtu akasema it's over, hana feelings na wewe, accept it. Kwa hiyo najaribu kuchanganya somo hapa muweze kuelewa, maana mnadhani tu biashara biashara biashara, kumbe mwisho wa siku biashara haifanywi mbinguni, inafanywa hapa hapa duniani. Mnaishi na watu hawa hawa, so you need to understand how to deal with these people. Kuna shida kubwa sana hapo, kuna shida kubwa jinsi gani ya kudili na hawa watu. Tunaelewana hapa? Kwa hiyo wewe huyu unayenisikiliza hapa, wako watu genuine kweli hataki biashara, hataki biashara, accept that. Na itategemea pia umeanza naye namna gani. Unajua approach yenu iko kavu kavu sana. Hebu ni wangapi wao mnang'olewa meno kavu kavu? So unachomwa ile si whatever they call it. Kwa nini usiende na huyu mtu taratibu taratibu? Mtu ambaye haeleweki eleweki, very complex, utajua tu jinsi mnavyoongea. Anakuwa yuko very rude, anakujibu mkato mkato, hataki kuzungumza na wewe, ndo maana yake. Angalia body language, ana smile au kanuna. Think about that. Kwa hiyo you need to understand about that. Kwani ni muda gani wewe unapigaga yowe, unakutana na mtu barabarani huko unasema huyu mwizi nini, kibaka nini? Si unaangalia alivyo, nywele hajachana, Macho mekundu, utafikiri amekula pilipili si za wapi na vitu vyote hivi. So it's the same when you are talking to people. Tunaelewana hapa? Kuna mtu anakuwa asikilizi, yuko na simu tu, yuko na simu, yuko na hasikilizi chochote. Ona, hey, sasa nikupe fomu utajoin. Hey, sasa wapi? Kwani ng'ombe ukitaka anywe maji unamlazimisha kunywa maji? Hawezi kunywa maji. Atakunywa maji kwa wakati wake. It's the same with this business. It's the same na hizi product ambao unakuwa nazo. Kwa hiyo tukiweza kujua ni jinsi gani ya kudili na hawa binadamu ambao wanabadilika kama unavyoona hali ya hewa. Wanabadilika kama unavyoona hali ya hewa. Sasa wakibadilika, accept it. Usianze kung'ang'ania, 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 hapana. Kwa hiyo naomba sana wewe unanisikiliza. Punguza munkali. Control munkali wako sasa. Kwa sababu mtu anaposema hataki, hataki product zako, hataki biashara yako, hakutaki wewe kimapenzi, kubali. Control hisia zako. Hata kama alikuwa anakupenda sana, sio alikuwa anafanyaje anafanyaje. Sasa it's over. Accept it. Usianze kukasirika, unasema sasa haiwezekani, unajua wapi. Unaenda kutangaza sasa. Sasa inakuwaje leader, naomba uongee na huyu mtu. Huyu alikuwa kichwa sana huyu. Inakuwaje kaacha biashara? Haiwezekani. Come on, we nani kwanza? We nani? Unamng'ang'ania mtu. Unakasirika nini? Kwa sababu mtu amekuacha? Sababu mtu hataki biashara yako? Mteja kahama kaenda kwingine, unakasirika nini? Think about that. Kwa kuna watu wana hiyo, na yote inatokana huko kwenye huko mlikotoka, kwenye mahusiano mna struggle, kwa hiyo mnayahamishia kwenye hawa watu huko. Mimi najaribu kupanua panua hili somo muweze kuona how it is. Ni very simple kuweza kujua kudili na watu. Na unajua hii rejection yake huyu ameniambia leo ni kwa sababu tu maybe hana hela, maybe whatever, hajapata tatizo la kutosha. You know, mara ngapi mnasikia anasema hawa Tanzania wetu hawa ni shida tu. Mimi naombaga Mungu aongeze shida. Shida zikiongezeka tu huyu mtu atabadilika. Hapa nimevaa suti, si ndio? Sasa joto likiongezeka sana, kwani nitaivaa? Si nitaivua mwenyewe? Nitavua mwenyewe kama joto likiongezeka. That's how it is. Kwa hiyo hawa watu hawa mkiweza kujua jinsi ya kudili nao, it becomes easier kabisa kabisa. Swala usianze kuwaza, unajua sasa mimi si na nuksi, inakuwaje kila mtu anakataa hii biashara? Unahesabu wa kwanza kakataa, wa pili kakataa, wangapi kakataa, this business does not work, hizi bidhaa hazifanyi kazi. Kumbe bidhaa hizi zinafanya kazi, ni kwamba tu mtu wako alikuwa hanywi maji. Nyie mnaonisikiliza hapo, unajua kutokunywa maji tu ni tatizo kubwa. Hayo magonjwa unayoumwa, si mafua, si kikohozi, si vitu gani, vichomi, si hemorrhoids, si fibroids, whatever whatever whatever, chanzo maji. Maji tu. Sasa ukitoa elimu za hivyo mkaelewa, it becomes easier. Sasa kama ni fibroids anapata yeye, kama ni hemorrhoids anapata yeye. Think about that. Lakini wewe ukimueleza tu vizuri, it becomes easier. Atanunua hiyo product, atanunua hizo Vital 5, atanunua chochote uliko nacho. Hata sema bei ni kubwa. Kwanza watu wananunua bei. Watu wananunua value. Sasa ukiona mtu anakwambia bei kubwa, umeshindwa wewe. Bei haijawahi kuwa tatizo kwa mtu yoyote. Bei haijaweza kuwa tatizo. Sasa wewe hufanani na hiyo bei yenyewe. Akikuangalia na kuona rongorongo. Nyewe ndio wale mnang'ang'ania ng'ang'ania, inakuaje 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 inakuaje? No, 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 no. Kwa hiyo uhitaji kumtafuta mtu yoyote aje amshawishi. Uhitaji kuleta baba mkwe aje asaidie hiyo ndoa iendelee, hayo mahusiano yaendelee. Uhitaji siku kumtafuta Chilato, hey, naomba ongee na mtu wangu huyu, labda atafanya, amelala sana sio hataamka. No, come on. Naomba ukubali huyu mtu anafanya kwa sababu zake mwenyewe, kilichomleta maybe kimeisha, kwa hiyo sasa hataki, wewe unang'ang'ania nini? Think about that. Oh, naomba sasa tukutane tena, unajua dada. Nipo ndefu, ulikuwa wapi from the beginning? Anakuacha ndo unapata akili. Kwa hiyo najaribu kukusaidieni muelewe haya mambo, maana kuna watu hapa kwa kweli ni shida. Yaani ni shida, ni shida, ni shida. Mpe mtu nafasi awe yeye. Kama hicho unachokifanya kiko sawa sawa, atakuja kwa wakati wake. Vinginevyo mwache. Don't waste time. Sasa usiwe na madharau pia unapokuwa unaongea na watu, uwe genuine person. Na utajua kabisa huyu nadhani mimi na yeye hii biashara imemshinda huyu mtu. Na sio kwamba biashara imemshinda, ni kwamba tu hana focus, ana focus kwenye vitu vingine vya tofauti. Kwa hiyo mtu anaposema niache, mwache. Mteja anaposema si vitu gani hataki, kubali.
Usianze sasa, naomba uniambie ni kwa nini unaacha hizi bidhaa, kwa nini unaacha hii biashara? Who are you? We nani kwanza unataka upewe maelezo? Uhitaji maelezo yoyote, uhitaji maelezo yoyote. Sisi tunaelewana hapa? Uhitaji maelezo yoyote. Jifunze kusema goodbye. Ukubali pia unapokuwa unaagwa kwamba imetoka hiyo, kwa heri. Hamna maelezo yote yanayotakiwa yatolewe kwenye rejection. Tunaelewana hapa? Nyie mlioko kwenye mahusiano huko, akikwambia it's over, it's over. Usianze naomba uniambie kwa nini nijirekebishe. Jirekebishe wapi? Ujirekebishe wapi? It's too late. Unajua mahusiano ni mchakato, it's a process fulani hivi. It's not a destination, it's a process. Kuna mahala ulimesa hapo siku nyingi, kwa akawa na withdraw na withdraw na withdraw. Sisi tunaelewana hapa? Kwa hiyo haya mambo mtu alikuwa anafanya CC zake 5 si 10, baadaye kaacha kabisa. Shwe, giza. 0 0 0 0 Januari mpaka sasa 0 0. Kwa nini? Ulikuwa wapi mpaka usituke sasa hivi? Wakati anafanya ulijua ni kwa nini anafanya? Anazipataje hizo CC? Ulikuwa uulizi. Leo kapotea ndio unaanza kustuka sasa. Think about that. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza wenzangu mimi ambao tunasikiliza hapa. Kwa hiyo nataka nimalize haraka ili niwasikilize kama mmepata chochote na nisikie testimony zenu, kwa sababu nagusagusa sehemu tofauti tofauti hapa. Kwa hiyo yes, inaumiza mtu kukureject, ni ubinadamu, lakini usitumie hicho kigezo cha wewe pia kwenda kuwa haso kwa watu wengine. Kwanza ulikuwa na roho yako nzuri, ulikuwa una behave kama pundamilia, kama twiga, unageuka unataka kuwa lifisi fulani hivi. Una sakula sakula. No, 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 hapana. There is no tit for tat. There is no tit for tat. Kubali na kubali na usitaki kwenda kuwadhuru watu wengine. Unasema unajua watu nilikuwa namsaidia kufanya minimum order, sasa nitaacha, sitafanyaje? Come on. Ulikuwa unafanya ili iweje? Ulikuwa unamsaidia yeye, ulikuwa wewe ndio unajisaidia. Kwa kitu kingine of course ambacho unatakiwa uwe wewe, hebu usijihukumu mwenyewe. Just take it easy na usijianza kujisugua sugua huko, inakuwaje na nuksi mimi nikaombewa makanisani, vitu gani bibi yangu aliniambia na nuksi ya wapi? No, it has nothing to do with that. Kwa tafadhali sana usianze kuwazawaza sana. Kuna watu mna mawazo ninyi hapa, blood group A mnawazawaza sana, B mnawazawaza sana, AB mnawazawaza sana. Kwa nini sasa itakuwaje? What's tomorrow, what this, what? Tena wadada ndo mna hizo sana. Stop overthinking. Stop. Kwanza usipoteze muda hata kufikiria. Kufikiria is a natural thing. Usianze why, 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 why nini? Naanza kulia, mimi na nuksi gani jamani? Nitaka kuwa eagle manager imekataa. Nitaka kuwa supervisor imekataa. No, come on. Imekataa, kuna mahali ulikuwa unafanya visivyo. Kuna mahali ulikuwa unafanya visivyo. Kwa hiyo imefikia mahali imekataa, unafanyaje? Sasa kwa sababu hatuko flexible, tunang'ang'ania tu mbele mbele mbele. Does not work that way. Kwa hiyo naomba sana wewe unanisikiliza hapa, kuna kitu cha kujifunza kwenye process yote hii. Iwe kwenye mahusiano, kwenye biashara, si kwenye vitu gani, kuna vitu vya kujifunza. Hamna tukio linatokea tu for nothing. There is a reason for that. Tafuta jinsi gani nijifunze nini hapa, ili huyo mwingine nitakayekutana naye nisimpoteze. Jifunze kwamba hivi hapa kwenye kitu chote nilichemsha wapi? Hapa pale nilikurupuka kumwambia hivi, kunambia hivi, kunambia hivi. Hey, naanza namuonyesha sijui bonus recap yangu. Hey, namuonyesha hivi. Hey, namuonyesha hivi. Sasa kuna mahala tu, kwa sababu kuna maneno mengi mnazungumza, kuna mahali maneno hata umana. Kuna maneno mahali yatapingana. Tayari mtu anastuka. So you better understand, kupunguza rejection hizi, try to understand huyu mtu yuko katika situation hipi na tunaenda naye taratibu kwa namna gani, na unasikiliza, unajibu vile alivyokuuliza. Hatuko darasani, hatuko kwenye debate kwamba nani anazungumza sana. No, msikilize huyu mtu, msikilize alafu respond hicho anachokueleza. Sisi tunaelewana hapa. Sasa wengi hatuna, hatu wa forever mnaongeaga sana, ndio shida nyingine hiyo, naongea sana. Sasa basi vema hata ufanye elaboration, anachokuuliza unampanua alafu unanyamaza. It's a two way. Sasa wewe unakuwa una rap tu, una rap tu, una rap tu. Hey, read hapa. Haya, nakupa one to one hii hapa. Fungua one to one presenter.
Ha, shindilia shindilia na wewe. Mwisho wa siku unakuwa blocked, alafu unafanyaje? Kwamba biashara ni ngumu au wewe tu ndio ni shida hapo. Kwa hiyo nataka tu nikukumbushe, wanasema it doesn't matter wewe ni mzuri wa kiasi gani, kwani hamna wadada wajaolewa au kila anaolewa anaachika? Si watu wote watapenda biashara yako, si watu wote watakupenda wewe, si wote. Naomba uielewe hiyo. Si watu wote watakupenda, si watu wote watapenda bidhaa zako, si watu wote watapenda biashara yako. Naomba uielewe hivyo. Kama sivyo, basi wote tungekuwa dhehebu moja, wote tungekuwa warefu, si wafupi, wanene, wembamba, tungezungumza lugha nyingi. Oh, si watu wote watapenda biashara yako. Naomba uielewe hiyo. Sasa utajuaje kwamba huyu anaitaka huyu hapendi? Wewe eleza tu ya kwako, halafu mwachie afanye maamuzi. Sasa wengi it's not what we are doing. Kwa naomba ukumbuke hiyo. Naomba ukumbuke si watu wote watapenda hicho unachokifanya. Naomba usisahau hiyo. Sasa kutokupenda sio kwamba na usakule sakule tu. No, hapana. Kupunguza hiyo riski ya kuachwa, kukataliwa, kufanyaje? Naomba uwe wewe basi. Unapoamka asubuhi umevaa vizuri, uko mtanashati, umepaka deodorant yako, unapendeza, nguo zimepasiwa, hata kama ni mtumba zimepasiwa, na unazungumza kama wewe, sio kama ile shamsikiliza yule Chinga Boy anazungumza Kiingereza au si nani, wale wasanii wetu wanazungumza Kiingereza. Unajua Kiingereza vya Kitanzania. Sasa unaanza nyodo nyodo fulani hivi, unaweka maneno ya Kiingereza ambayo yanapandana pandana, halafu anaanza kukusemesha Kiingereza cha kwako kinayeyuka, au unakitoa very broken, stari umeshaumbuka. Kwa hiyo naomba sana, ukishakuwa wewe utaweza kuattract watu ambao wanataka hicho kitu uko nacho. Naomba uelewe hicho. Ukishakuwa wewe, kuna baadhi ya watu, sio wote, baadhi ya watu watapenda hicho uko nacho. Unaweza wakakupenda wewe, wakapenda hicho ulicho nacho na wakataka kuwa pati ya wewe. Na ndivyo ilivyo. Sasa bahati mbaya sivyo tunavyo operate sisi. Tunajiona Forever is everything. Bila Forever hamna mafanikio. Product za Forever ndo kila kitu. Forever imeanza mwaka 78. Ina maana watu wote umri wao ni wana umri wa Forever. Kuna watu wamekuwepo before Forever na hawajawahi kutumia bidhaa ya Forever hata moja, wameshapiga miaka 100. So I want you to understand this. Kwa usiwe unajiweka pale, hey, kampuni kubwa sana. Hey, no, come on, shut up. Kuna baadhi ya watu wanaona bidhaa za Forever ni nzuri, watazitumia. Na kuna baadhi ya watu hawazipendi. It's okay. It's very okay. It's very okay. Kwa hiyo naomba sana wewe unanisikiliza hapo, uwe wewe. Be yourself. Na ujielewe wewe ni nani. Unapokuwa ujielewi, ndo hayo sasa unaanza kuwa rejected. Anakureject wewe, anakukataa na product yako. Umeona sasa? Na anaweza akakupiga hata marufuku kwenda kwake, anakublock, na anaweza hata kupeleka polisi. Kuna baadhi ya watu wanapelekwa polisi. Sisi tunaelewana hapa. Kwa hiyo ukishajielewa wewe, ambako ndo shida kubwa, watu hamjielewi. Wewe ni kokoto au wewe ni diamond? Au ni kokoto zilizopakwa rangi zinaonekana ni diamond? Mungu hakukuumba uwe kokoto. Mungu amekuumba uwe diamond. Sasa hiyo diamond yenyewe usipoisafisha, usipoipolish, ukaikata kwenye shape inakuwa haina thamani. Wewe unajinoa kwa kiasi gani kupata mali? Tuko hapa tunasaidiana, maswali uulizi, kila kitu ni ndio, ni ndio, ndio, ndio. Haya, Mungu akusaidie. Kwa hiyo wewe unanisikiliza hapa, nadhani nimeongea vitu vya kutosha vya kukusaidieni kuhusiana na rejection. Kwa ukiona mtu ana reject si bei, the issue ni wewe umeshindwa kufanya kazi yako ya ziada. Hii iPhone wanazouza dola si 1000, dola ngapi, whatever, watu wananunua bei? Hapana. You understand? Sasa kuna tulishafundishana hapa kwa nini watu wananunua vitu. Kwa nini watu wananunua vitu? Unaenda mara wewe unaona bei rahisi, mwingine anaona ni expensive. You know.
Na vitu. Kwa nini? Watu wananunua value, hawanunui bei. Sasa wewe, are you a valuable person? Watu wakikuona wanaona wamepata kitu. Unapozungumza unazungumza na mamlaka au unazungumza longolongo tu? Kwa hiyo naomba wewe unanisikiliza hapa, kama kweli you are part of this biashara ya Forever, unafanana na hiyo biashara, unafanana hiyo biashara, ni kweli unazitumia hizo product, afya yako imetengemaa, au na wewe mgonjwa mgonjwa tu kila wakati, mafua mafua mafua, kila wakati kukoa koa? Think about that. Mara kiuno, mara mgongo, mara period. Wadada wangapi mnasumbuka na period? Mna hormonal imbalance ya kuua mtu. Wewe unaisumbuliwa na hormonal imbalance, ukinywa maji tu, kunywa maji glasi zako ngapi? Sio glasi, kunywa lita 4 kwa siku. Hakikisha tunalambalamba na chumvi kidogo, maana utakojoa kojoa sana. Sasa unatoa minerals kibao. Sasa chumvi itakusaidia kurudisha hizo na utaacha kwenda kukojoa kojoa hivyo. Kunywa lita 4 kwa siku, uone kama hizo hormonal imbalance zako zitarudi. Uone kama hayo mafibroids yako yatakuja. Uone kama hizo hemorrhoids zako zitakuja. Sasa mkielewa haya, mkawaelimisha watu, rejection zinaondoka. Kwa sababu society tuko nayo ina matatizo lukuku hivi. Matatizo lukuku. Sasa tujifunze from our past stuff ambazo tumezipitia. Kwamba yule mtu nimekutana naye nikampoteza, nilizungumza vibaya, nilimmistreat, sasa nafanyaje? You need to learn from that. You need to, otherwise utaendelea kuumia tu, kuumia, kuumia. Na pengine mnaumia, mnalia, mnasema napumzika kwanza, hii biashara imenitesa sana, si vitu gani vitu gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba sana, the past is the past. Tunaelewana hapa? Maji ukishamwaga huwezi ukayazoa, si ndio? Kwa hiyo naomba usianze kuwaza nilimpoteza yule na huyu nitakuja kumpoteza, na utampoteza kweli. Wadada mnaweza mkatoa testimony hapa za maboyfriend zenu. Wa kwanza alikuachaje, wa pili akakuachaje, na saizi upo upo tu una hang tu kama bendera, upepo unapeleka huku unapeleka kule, na wengine na ndivyo biashara yenu inakwenda. Sasa you need to get out of that. Hayo ya zamani ni ya zamani. Kwa hiyo nadhani nimezungumza vya kutosha. Ni muda sasa at least niwaachie na ninyi muweze kutoa chochote. Kama kuna maswali uweze kuuliza, na naomba tu kila situation inayojitokeza unaichukua kama unique, ujifunze. Umempoteza huyu, sasa nifanyeje hao wengine nisiwapoteze na vitu kama hivyo. Sasa usiende kukutana na mtu unasema sitaki nimpoteze na utampoteza. Jifunze tu kwenye hizo situation zako ambazo umepitia. Uliongeaje, uliwapa nafasi, ukawa unauliza maswali. Sasa utauliza maswali wakati wewe uko mtupu. Ndio shida nyingine hiyo. Huwezi ukampa mtu kitu ambacho huna. Kwa hiyo naomba sana tujifunze. Kuna vitu vingi vinatokea kwenye mahusiano, kuna vitu vingi vinatokea kwenye biashara. Biashara ni mahusiano. Na hii biashara yetu sisi is the same thing. Na ni biashara sawa na biashara nyingine yoyote, na biashara ina misingi zake. So you need to understand all this stuff. Kwa hiyo haya mahusiano yenu ya boyfriend na girlfriend, mke na mme, ni vizuri ukajua pia ni jinsi gani kunakuwa na red flags kama hizi. Una watu kwenye biashara unaona kabisa trend yake haiko sawa sawa. Try to understand, muite mkutane mahala mnazungumza in a very friendly way. Akueleze what is going on in her life, what is going in his life. Uweze kushauri unaweza kushauri, lakini sio unajua uweze kuacha biashara sasa unaenda kulima matikiti maji, sasa unajua nishakwambia biashara ni kubwa sana. Wewe umetoka wewe mwenyewe au bado unaogelea? Na wewe uko kwenye dimbu unaogelea, alafu unamwambia biashara ni kubwa sana kwa sababu tu kuna maneno uliambiwa na watu biashara ni kubwa sana. Think about that. Kwa hiyo iwe ni rahisi sana wewe kuweza kujua kwamba uwe more flexible, naweza nikasema. Unapojifunza faster, unajifunza vitu vitaenda haraka sana. Uking'ang'ania ng'ang'ania hivi utapata tabu sana. Utapata tabu sana. Kwa hiyo naomba ujielewe. Ujielewe, wewe ni wa thamani, usijidharau. Unajifunza, sisi wote tunajifunza. Ukubali umefanya mistake, nenda mahala kajifungie, fanya uelewe how to go about. Halafu you come up fresh again. Ni sawa na michezo, unaenda umeshindwa, inakuja season nyingine, you try again, you try again, mpaka baadaye you get it right. Kwa hiyo naomba tumiyajue hayo. Kwa hiyo nadhani nimeongea sana, it's enough for now. Kwa hiyo sisi wengine tume go through a lot of stuff, tume go through a lot. Lakini vyote vyote hizo njia zote zinakupeleka in the right direction. Kwa naomba muelewe hivyo, ila huku ndani mwako uwe super super, uwe mweupe. Uwe mweupe kama theluji, kama barafu, uwe mweupe, unaeleza tu ukweli, alafu mtu ata decide awe part ya wewe, anunue product zako, akupende sio kimapenzi, awe sio boyfriend, girlfriend, sio mume, sio mtu gani. Just do your job. Ukifanya in the right way, utaona vitu vyote vitafunguka bila kupata shida ya aina yoyote. Kwa naomba uwe wewe, usitake kutafuta maisha ya mtu mwingine, kuwa wewe. Kama you are forever, but be forever. In and out. Mnasema forever is love. Give love. Give love. Sio unafiki, give love. Sio manipulation. If you do that, hivyo vitu vyote unavyovitafuta vitakuja kufunguka tena. Kwa hiyo nakurudisha kule nilikokuonyesha kwamba haijalishi wewe ni mtamu kiasi gani, bado kuna watu watakataa kufanya hiyo biashara. Hata ungekuwa si uko na sura si kama ya Cleopatra, kuna watu hawapendi sura ya Cleopatra. Si una mishingo si kama Wanyarwanda, si kama whatever, kuna watu hawataki shingo, watakukataa. Yes, una miguu chupa ya bia, kuna watu hawataki, wanataka watu you know, that's how it, ndio binadamu tulivyo. Kwa hiyo forever sio mwarobaini. Hizo bidhaa zako sio mwarobaini. Kuna watu watazikataa, kuna watu watafanyaje, that's how it is. Lakini kuna watu wengi huko nje wanazisubiri hizi product, wanakusubiri wewe. Kwa hiyo nitaka tu niishie hapo, ninazo dakika 8. Kwa yoyote ambaye anataka kushare chochote haya niliyozungumza, kama yanakuguseni, yanaleta maana kwenu, basi ni nafasi yenu kuzungumza sasa. Tuko watu 40 na ngapi hapa? Kwa hiyo yoyote ambaye yuko kwenye room hapa, kama kuna chochote umejifunza unataka kuzungumza, naomba unyooshe mkono. Kama una swali la kuuliza pia nyoosha mkono hapa uzungumze tukusikie. Kipindi kiko recorded na watu wataenda kukusikiliza kule YouTube kwamba na mimi nilikuwepo, niliuliza swali, nilifanyaje? Uliza. Na kama umejifunza kitu pia useme umejifunza kitu. Na kama pia nimekupotezea muda pia useme hapa, bana umetupotezea muda wetu. Lisaa zima unaongea tu, unaongea, unaongea, unaongea. Kwa hiyo mimi nimemaliza ya kwangu, na imani mmepata chochote, na sio mbegu zetu zinaota. Kwa hiyo inaweza kuwa hata hujaelewa chochote, ni sawa sawa tu. Nitashangaa sana kama wote mtakuwa mmeelewa nilichokizungumza. Kuna watu always watatoka kapa. Mnapewa mtihani unajibu, kumbe majibu yenyewe sio sahihi. Nasema mimi nilipeleka majibu, niliandika mtihani nimemaliza wa kwanza. Kumbe majibu yote sio mwalimu aliyotaka kuyasikia. Kwa hiyo mimi niliyazungumza hapa probably sio uliotaka kuja kuyasikia. Nataka nikwambie sasa bei gani hapa? Mtu anunui bei, mwanamke atongozwi, mwanaume atafutwi, mke atafutwi, be that person. Mjifunze, ni skills. Tukishajua vitu vinakuja natural. Chimba mtaro mpaka chumbani kwako, mvua ikinyesha maji utachotea chumbani. That's how it is. Ukitaka kumkamata samaki, si unaweka chambo? Unaweka ndoana, unaweka chambo, samaki anakuja anavutika na chambo. Ukitaka kumkamata kuku, mwaga mpunga mpunga ndo utakamata. Ukitaka kumkamata mbuzi, mpe tu sabuni mche atafune, utaua mbuzi wa watu. Think about that. Kwa hiyo nitaka tukusaidieni mpaka hapo. Sioni mtu ananyanyua mkono hapa. Sioni swali. Haya, nimemuona hapa. Sasa si jina nani? Hizo simu zenu wekeni majina basi. Nataka watu wasiojulikana kwenye Forever pia kuna watu wasiojulikana. Haya, naomba unmute uulize swali. Wewe unanyanyua mkono.
Halo,
Ndio, endelea.
halo kiongozi.
Sikiliza, endelea, nakusikiliza. Endelea.
Haya, nashukuru kiongozi kwa mafundisho mazuri. Mimi ni Faruk Irumba, ni assistant supervisor. Swali langu ni kwamba kwa
Mbona hatukusikii? Alo Faruku, hatukusikii.
ajili ya kufanya 4CC, lakini unajikuta labda mwezi umeenda 4CC hujaweza kuifanya. Kwa hiyo ni namna gani ambayo unaweza ukatusaidia kuifanya 4CC kwa namna ambayo iko simple, haiko stress, Yaani hapo tu kama utatusaidia kiongozi. Asante.
Sasa wewe ni assistant supervisor, unafanyaje ili usiachwe na mke, usiachwe na girlfriend? Haina tofauti na swali lako. Unafanyaje usiachwe na mwanamke? Think about that. Unafanyaje hawa wanawake waendelee kukupenda? Kwa hiyo ambacho nataka uelewe kwamba ni kwa nini unataka kufanya 4CC. Kwa nini? Ukishajua ni kwa nini unataka kufanya 4CC na hiyo sababu imekuingia ndani, na swala sasa, una elimu gani uko nayo ambayo itakufanya wewe ukaelimishe watu? Kati ya watu 10 upata hata wawili. Hiyo elimu ndo bado ni matatizo. Ukienda kuelimisha watu ukiwa unawaza CC zako kichwani, hutapata hata mmoja. Ukibahatika ukimpata mmoja, mwezi unaofuata haji. Niliwahi kusema hapa, mimi oda yangu ya kwanza kabisa alikuwa ni mgonjwa wa kisukari, ndio nilipataga oda kwake, na aliendelea kuwa mteja wa bidhaa hizi mara kwa mara. Ni kwa sababu aliniamini, alininunua mimi kwanza, aliniona mimi ni mtu mwema, namtakia mema yeye. In doing so, wakati bidhaa zinamsaidia yeye, akaniletea wateja wengine, referrals. Unapokuwa hupati referrals, unapokuwa hufungui duka, wewe umefunga tu, umefunga, imekula kwako, kwamba umejaza vitu kwenye friji yako, halafu unatoa tu, unatoa tu, unatoa, vitaisha siku moja. Kwa hiyo ukishaelewa umuhimu, with sense of urgency, kwamba hii 4CC ndio foundation ya hii biashara yangu. Na mimi nilielewa nikiwa assistant supervisor umuhimu wa 4CC. Mimi tangu mwezi wa 8 mwaka 2000 na ngapi? Mwaka 2006 huko. Mwezi wa 8, mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Mwezi wa 7 ndo nilikuwa supervisor. Mwezi wa 8 nilifanya 0 CC, sikufanya kabisa. Ndo nilikuwa nahangaika kusajili product hizi zisajiliwe Tanzania. Si nikasajili kampuni ya Forever kama kampuni yangu Tanzania. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 9 mwaka 2006 mpaka leo sijaweza kushindwa kufanya 4CC. Kwa hiyo nilichokifanya, hawa watu naokutana nao nawasikiliza, napanua somo. Wewe uliyenisikiliza hapa, uliyeuliza swali, na uhakika akija mtu anakwambia mna bedroom pack, nasema ndio, utamwambia bei gani na atakupa biashara imeishia hapo. Mimi sitafanya hivyo, nitamuuliza kwa nini unataka bedroom pack? Kwa nini? Kwa ndo tunaanza kuelimishana hapo, unamsikiliza. Kwa anajikuta anaweza asinunue bedroom pack, anaweza akaanza kununua C9. Sasa hiyo hayo material wewe unayo? Nyie ndo mnatangaza kwenye ma social media, hey, Matmaka, Siaji Plus, bedroom pack, ndicho mnachokijua. Sasa mtu akikutoa nje tu ya bedroom pack imekula kwako. Nikikuuliza hapa, kwa nini mtu anajamba jamba ovyo? Mtu anakwambia anajamba jamba ovyo. Au mtu anakwambia ana hormonal imbalance, utamueleza nini? Utamueleza nini? Unaelewa kwa nini mtu anapata hormonal imbalance? Haya, mtu anakwambia halali, kichwa kinamuuma sana, unafanyaje? Unamwambia chukua bedroom pack. Think about that. Utamwambia chukua bedroom pack? Haya, mtu anakwambia nimetumia C9 sipungue. Unasemaje sasa? Sasa hapo labda nimtafute Dr. nani, si Dr. nani. Think about that. Kwa hiyo wewe unaniuliza swali bado hujawa tayari na hii biashara. Ndio maana una struggle nayo. Kama kuna wadada wanakukataa, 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 you are not ready kuhandle mahusiano. Kwa sababu hujawa more attracted person. That's what you need to be. Sasa shida mko nayo, mnataka kufanikiwa haraka wakati maarifa hamko nayo. Ndio maana hizi 4CC zinashindwa kukutana na mnafanya 4CC kwa nia mbaya. Unataka upande uwe supervisor, unataka upande si uwe nani.
Kwa unachokifanya yoyote along the way hapo unataka upande. Naona sasa ndio maana mnakuwa stressed. Wewe hii biashara kwani umefungwa mnyororo? Stress zinatoka wapi? You are not enjoying. You are not enjoying it. Mimi nikwambie, hamna mtu aliwahi kuja kunisaidia kufanya session. Upliner wangu anakaa Uingereza mpaka leo, mwenyewe nilikuwa nafanya vyote, process yote hiyo. Kwani hizi product nimezijulia wapi? Kuna mtu amenifundisha? Hapana. Kuna mtu amenifundisha? Hapana. Mimi sio daktari na nashukuru Mungu mimi sio daktari. You understand? Maana ningekuwa najisikia vibaya kwamba nilimshauri mtu akale si dawa gani antibiotic akafa, kumbe nitakiwa tuanywe maji. Kwa hiyo nachotaka uelewe hapa, mheshimiwa, unaniuliza swali. Hii biashara wewe haijakuingia ndani kabisa. Ndio maana una struggle nayo. Ndio maana unabahatisha bahatisha. Kwa hiyo naomba utulie ujiulize, hivi ni kweli wewe unasaidia watu au unajisaidia? Ukishakuwa na hiyo mantiki hiyo, hizi CC mnazozifuatilia, au often unachungulia CC zimetumia 2, si ziko 4, ziko 5, au often do you do that? Wewe unaweza ukapanda mbegu ukaenda kufukua asubuhi ukachungulia, na unakuta mnachofanya mnasema unatafuta CC 5, unachokijua CC 5 mtaenda dina. Hivi una akili kwamba yani unafanya CC kwa sababu unapelekwa dina, kwamba mwezi huu unafanya 5 tu, mwezi ujao tena nyingine. Kwa nini unajiwekea limitation? There is no limitation. Ni mara ngapi mnazuia order? Hii order nitafanya mwezi ujao. That is a loser thinking. Unaomba usiwaze hivyo. Tunaishi kwenye abundance world. Acha sisi zije. Sasa shida mnafanya kama mmetumwa. Naomba kaniletee nyanya 2. Naomba kaniletee bando. Think about that. Kwa hiyo nataka uelewe hiyo kwamba wewe bado hujakaa sawa sawa. Kwa hiyo mimi nilichofanya, mimi nilikuwa nafanya mikutano mingi, nazungumza na watu wengi sana. Na napozungumza nao sizungumzi nipate CC. Natoa tu elimu, natoa tu elimu, natoa elimu, natoa elimu. Sisi tunaelewana. Ninyi kila kitu mnahesabu. Hey, nimeshafanya minimum order hapa. Hey, hao upline wako naye, hey, naona ushafanya 4cc hapo bwana, hongera. Hey, mwezi ujao sasa umalize supervisor. Yaani namba na it does not work that. Hizi CC mnazozitafuta ukifanya sawa sawa zinakutana zenyewe, zinakutana zenyewe. Kwa hiyo shida ndio iko hapo bwana. Sasa sijui kama nimekujibu, sijui nimekuchanganya, mimi sielewi. Kwa hiyo naomba ukajitafakari mwenyewe. Mimi sijui ni nini kimekuleta kwenye Forever, sijui. Kama umeletwa na hela uta struggle sana. Lakini kama umekuja Forever because you wanna save people, pata maarifa. Pata maarifa afu uone. Utazungumza kama a professional person. Huta struggle kokote. You won't struggle. It's very natural. Hutamkasirikia mtu yoyote. Haya, ngoja ufike mwisho wa mwezi mnavyopiga simu kwa wateja. Hey, sasa bwana, unajua bei itashuka. Urongo rongo kibao, kibao, uongo mwingi tu. Halafu mnasema 4cc ngumu, ngumu wapi? No, come on. Hebu acheni longo longo hapa. Yeah, anyway. Kwa hiyo nadhani nimekujibu. Sasa kuna wengine kama ana swali hapa sijui, lakini nadhani nimekujibu inavyotakiwa nikujibu. Saizi saa 2 na dakika ngapi? Na dakika 4. Si kama kuna swali lingine hapa, I'm trying to find. Si kama nimekujibu bwana, naona umepotea na kupotea kabisa. Anyway, kwa mimi ni washukuru wote ambao mmehudhuria hapa. Najaribu kuangalia maswali hapa. Okay, nimekujibu vizuri. Kwa hiyo una kazi bwana. Jitafakari sawa sawa uone kama Forever ni ya kwako, fine. Vinginevyo kama kwenu ni Kigoma, unaweza ukaenda ukauza dagaa wa Kigoma, wale watu wanawatafuta. Unaweza ukauza migebuka. Kuna ugali unaitwa lizombe, ugali ule wa muogo si wa nini ule wanauuza, unaweza ukauuza pia ukapata. Unaweza ukaenda kuuza matikiti maji. Lakini kama ndo Forever unaitaka, jipange, pata maarifa, hudumia watu and see what gonna happen. Hutahangaika tena hiyo 4cc whatever. Sasa unakuta mnashinda pale wapi Tanzanite Park, mnakaa tu hapo ofisini mnasubiria. Mnakuwa kama madaktari, unaenda anasubiria wagonjwa waje. Ndio shida nyingine hiyo. Watu wako kila mahala, mnaongea nini? Sasa content haziko. Eh? Wewe njoo huku kwenye club house unikute mimi nazungumza. Sijawahi kuzungumza Forever hata siku moja. Napata watu tu hapo. Watu wanakuja wanaomba ushauri, hiki, vitu chungu nzima. Mimi navijulia wapi? Sasa wewe hapo unachojua tu bedroom pack. Matima yake inaongeza 200%.
Kila unayemuona matimaka, kila unayemuona unene, kila unayemuona si vitu gani kweli? Hebu acheni hizo. Kwa hiyo bwana, hebu jitafakari. Haijalishi huyu aliyekuingiza alikupa rongorongo gani, it doesn't matter. Wewe una fahamu zako, una akili zako timamu. Umekuwepo forever. Sasa hiyo njia anayokuambia ifanye kazi. Shida mnakalilishwa, ndo shida nyingine, mnakalilishwa kweli kweli kama makasuku tu. Kasuku ukimweka mlangoni, akipita umbwa atampiga shikamoo, ukapita wewe utapigwa shikamoo. Ikija lijini gani anampiga shikamoo. Acha hizo. Acha hizo. Unakuwa sawa kama watu wa siasa kule. Kuna baadhi ya watu wamekalilishwa tu. Hata kama kuna pumba zinatolewa na mwenzao wa chama chao wanapiga makofi tu. Usiende huko. Usiende huko. Mimi upliner wangu tunasalimiana tu. Tunasalimiana, sijajiunga kwenye Forever kwa sababu ya yeye. Nimejiunga for my own reason. As long as hizo reason ziko, I'll keep doing my business. Sifanyi kwa ajili ya yeye. Wewe hapo, wewe leader nishapiga 4cc hapo. Sasa dina nitaenda. Alafu asipokupeleka dina unaacha na biashara. Hivi tuna akili timamu kweli? Yaani unaacha kufanya biashara kisa hujapelekwa dina? Haya. Ambia hapa kwa tumepata watu hawa. Hii biashara mkiielewa, mkiifanya kwa nia njema, nyeupe, hawa watu wamalizi. Wako wa kutosha. Sasa bedroom paka, bedroom paka, bedroom paka. Unajua bedroom paka ilitoka wapi? Hata mnajua ilitoka wapi hiyo bedroom paka? Hamuelewi. You know, mmekariri tu, wanakuaga hivi na kuaga hivi na kwa hivi. Mtu akibadilisha kidogo tu ndio kula kwako. Si ndio? Si ndio? Haya, natafuta maswali hapa siyaoni. Nadhani nimewapa dozi ya kutosha hapa, msije mkaanza kusinzia sinzia hapa. Ya, kwa hiyo jamani mimi niwashukuru wote. Si kama nimekusaidieni. Naomba niwashukuru wote mlioshiriki hapa. Bwana si ndio wewe Maxwell ulinyosha mkono au ni mtu mwingine? Maana naona mkono hapa. Maxwell Malingumu. Haya, naomba uulize swali lako la mwisho. Maxwell.
Asante kiongozi. Mimi sikuwa na swali, nitaka tu ni share kitu ambacho nitaka nichangie kwenye topic ya leo kwamba mimi pia nilivyojiunga Forever nilikutana na stori nyingi sana, na nilivyokuwa naingia niliingia kwa njaa kwamba na huku napata mafanikio, lakini baada ya kufuata mafunzo yako nimegundua kama nikisema nitafute hela huku sio sehemu yangu sahihi. Kwa hiyo huyo brother aliyeuliza, nilikuwa naomba kumshauri tu kwamba mafanikio ya kwanza ni kwenye ubongo. Ukishakuwa vizuri kichwani, hivyo vingine vitafuata kama kiongozi anavyosema. Mimi sina mafanikio na Forever, lakini mafanikio makubwa ambayo nimeyapata, nimefunuliwa kiakili kwamba nina nini kinanisubiri nyuma yangu. Kwa hiyo nimeshagundua mazingira tu yanayonizunguka kuna watu wengi, pengine mimi sasa nikawa ni msaada kwao. Kwa hiyo naweza nikatumia fursa ya Forever kuwasaidia. Nitaka tu nishare hivyo kiongozi, kwamba tujipange kwanza kiakili, hivyo vingine vitafuata tu. Asante.
Yes, asante sana Bwana Malingumu. Nadhani amekusikia, kwa hiyo kazi kwake huyo bwana hapo. Sasa usijifungie tu mahala unasema najifunza, najifunza, najifunza. Unajifunza huku unafanya. Unaelewana hapa? Unakuwa unatumia hizo product zako, whether ni Aloe Lip, whatever unachokitumia, ili mtu anapokuwa anakuona it becomes easier. Sababu wengi hizi product hamzijui, wengi sana hamzijui kabisa, mnabahatisha bahatisha tu. Sasa ndio shida nyingine ambayo mnakuwa nayo. Nakuta mnahangaika product fulani haipo, sasa leader hii product hamna, tunafanyaje? Come on. Tuna product kibao. Tuna product kibao, zina vitu vingi zinafanya. Sasa uelewa hamzitumii. Yaani ni sawa una jicho moja wameliziba, that's it. Ndio wengi mlivyo. Yaani sisi mnataka kuuza nini? C9. Matmaka. Yaani product mnazohangaika nazo C9, Matmaka. Kuna product hata hamzigusi kabisa. Hamzigusi. Hamuelewi kwamba kwanza za nini kwanza. Mtu anajiuza kwanza hii ya nini hii? Hebu niambie. Anyway, kwa hiyo sikio la kufa lisikii dawa. Kama mmesikiliza hapa, mmejua ni wapi unapwaya, kafanyie kazi. Na manager hapa, na manager Kazimiri, na manager Linda hapa, sina nani mwingine hapa. Naomba either Linda, Kazimiri, yoyote kati yenu azungumze chochote. Kwanza Kazimiri ni happy birthday. Kazimiri ana birthday yake. Naomba nikupe upendeleo bwana Kazimiri. Wewe una birthday leo. Ulizaliwa siku ya leo na nini? Hebu tuambie huko bwana Kazimiri. Yeah, tena nataka kukusahau.
Bwana
Halo kiongozi, mi nashukuru kwa kipindi na kwa mafunzo ambayo unayoendelea kutupitia. Binafsi hapa nimekuwa ni tuseme ni mwanafunzi, lakini pia wanafunzi tu hauishii hapo, pia nimekuwa mwalimu kwa wengine. Kwa hiyo ambacho nitakachoshauri hapa ni kwamba tunapata vitu vingi, lakini bila kuvifanyia kazi hamna msaada wowote ule. Kwa hiyo kwangu mimi ambacho napenda tuweze kushauriana, hata mimi binafsi pia kuna mtu ambaye ameuliza issue ya 4CC, hata mimi mwanzo ilikuwa inanisumbua, ila baada ya kujua sababu kwamba kwa nini nifanye 4CC, natakiwa niifanyeje, toka sijui 2018 mwezi wa tano, mwezi wa tano kati wa tano au wa sita, haijawahi kukosa 4CC na haijawahi kuishia tena 4CC peke yake. Kwa hiyo mimi kwa ushauri ambao upo ni kujifunza na kujua kwanza sababu ya kwa nini uko kwenye biashara. Bila kuijua utajikuta mtu unazurura, kesho uko hapa, kesho hapa, na kufuatilia mtu, hey, umefanyeje 4CC? Utajikuta nilivyoifanya mimi, hata nikikuelekeza usiku na mchana unaweza usielewe. Kwa hiyo cha kwanza jua sababu kwa nini upo. Cha pili ongeza maarifa. Cha tatu kuwa mwalimu kwa watu wengine. Kwa mwalimu ni kazi. Kwa hiyo unaweza ukaeleweka, unaweza usieleweke, usiainishe. Hata mashuleni hivyo hivyo, unaweza ukafundisha darasa zima wakafaulu wawili, wewe sio kazi yako, endelea kufundisha. Buni njia zingine za kuendelea kuwafundisha ili watu waweze kukuelewa zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo. Labda kama kuna swali mtu anaweza akaniuliza, labda kama mtu kwa unaona labda aibu kuuliza kwa Mr. Alphonse, unaweza ukaniuliza mimi kama mimi, labda nitakujibu, lakini kwangu mimi ni hicho tu ambacho ningependa kuweza kushare na watu ambao tuko hapa. Asante Mr. Alphonse.
Asante. Ndio umetimiza miaka mingapi bwana, birthday yako leo?
Umri nimetimiza miaka 32.
Ah, hongera bwana. Ndio kwanza, si ndio?
Asante. Bado lakini bado kama kijana hivi bado sana.
Huko bado kwenye ujana. Hey, Mwalimu Linda. Unapenda kuitwa Mwalimu Linda. Mwalimu Linda, wewe hebu tueleze chochote huko. Linda.
Ya, oh, asante sana kiongozi kwa training nzuri sana. Ya mimi binafsi ni kushukuru tu kwa sababu ulipofundisha hii topic ya rejection, na mimi pia nilishawahi kukataliwa katika mahusiano. Kwa hiyo rejection is everywhere. Eh? Cha msingi ukishakuwa rejected unapaswa ukajiangalie, unapaswa kuwa nani, unapaswa uweje ili usiwe rejected tena na tena. Kwa hiyo katika biashara yetu unapokuwa rejected inabidi ujue umetumia mbinu gani mpaka huyo mtu umetumia kitu gani ambacho hakijaenda ndivyo inavyotakiwa mpaka ukawa rejected. So thank you so much kwa hii training, na uhakika kila mmoja itakuwa imemsaidia sana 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 sana. Mimi binafsi inanisaidia na inazidi, yani inanikumbusha mambo mengi. Baada ya mimi kuwa rejected, niliamua kufanya kitu gani na kitu gani mpaka baadaye nikajiona mimi ni mimi. Unapaswa unajiangalia kwenye kioo, hivi imekuwaje, hivi inakuwaje mpaka mtu anani reject, nikoje, napaswa niweje ili nisiwe rejected, things like that. Kwa hiyo asante sana, na nina uhakika watakuwa watu wengi wamejifunza mambo mengi tu. Mimi ninakukubali na ninakushukuru sana jinsi ambavyo unaendelea kutumenta. Yeah, ni hivyo tu kiongozi.
Haya, asante sana Linda. Ndio mwisho wa session hapa. Kama ulichelewa basi napeleka kule YouTube utaikuta huko, utasikiliza, kuna mara utapata mwanga. Kwa hiyo niwashukuru wote mlioshiriki, niwatakie Jumatano njema, niwatakie mafanikio. Wale ambao mna struggle bado na hizo 4CC na CC tu in general, swala sio kufanya 4CC, ni kufanya biashara ikue. Naona usitarget tu hapo 4CC 4CC, hapana. Kuna vitu vingi extra vya kufanya. Kwa hiyo ukifanya tu 4CC utakuwa lini sasa? So you need to do more than that. Sasa ndio hivyo, nadhani labda mna miaka mingi ya kuishi. Mungu ndo anajua lini atakutolea pumzi. Hayo mafanikio unayoyataka hayaji hivi mezani. You have to do extra work. Kwa hiyo mfanye with sense of urgency. Sasa Kizazi chenu hamtaki kujifunza, mnataka hela, mnataka mshinde pale Tanzanite Park, mko ofisini, mnawaita wateja waje ofisini. Wewe subiri tu waje ofisini wapi? Nataka uende waliko. Unazungumza nao huko waliko. Nyewe mnakaa waje ofisini. Haya bwana, nimekwambia kuna walimu wengi wanakufundisheni, nyie endeleeni kuganda tu hapo. Sisi tulikuwa tunazunguka Songea, Mbeya, wapi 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 wapi. Sasa kabla ya kwenda huko wewe hapo ulipo, kama uko Iringa basi hapo hapo Iringa. Charity begins at home. Uko Mwanza, ganda hapo hapo Mwanza kwanza. Wapi hapo hapo ulipo, watu wako wengi wamaliza. Dar es Salaam tuna watu sijui milioni 7. Forever tuko members wangapi? You know, kwa hiyo bado yani soko liko wazi. Sasa maarifa hamna. Mnabaki tu hapa, Forever bwana moto hii, biashara hii kichwa, si vitu gani vitu gani. Endelea kuimba hizo nyimbo, utakaa hapo, watu watakupita kama umesimama, baadaye itakushinda. Baadaye mwaka 2020 na ngapi unasema unaenda kuandikisha wapiga kura, mara tunakuta unakimbiza mwenge, mara unaenda kuwachawa si wa watu gani huko. Haya, it's up to you. Maisha ni choice. Kwa hiyo umeyachagua maisha yenyewe, lakini kama ndo Forever, Forever ina misingi yake. Kisha ijua hiyo misingi, everything will open up for you. Hamna mtu anaweza kukublock. Hamna mtu anaweza kukublock. Unaenda kwa pesa yako mwenyewe. Sasa nyewe mnapengua mwezi huu lete CC 5. Wewe mwezi ujao 15. Wewe umekuwa ni robot. Umekuwa ni robot wewe? Wewe una njaa ya mafanikio. Alafu mtu anakupangia CC za kuleta. Hebu msio watoto wa hivyo bwana. Nyewe mmekomaa au kuna mtu ana pampers hapa? Umevaa pampers? Kuna mtu ana pampers hapa? No, this is your business. Uko independent, wewe ni independent FBO, si ndio? Yeah, kwa hiyo jipangie. Jipangie mwenyewe ufanye unachotaka kufanya and then utaona hamna mtu anaweza akakustopisha huko along the way. Yeah. Anyway, kwa hiyo asanteni sana, naomba niwatakie usiku mwema. Tutaonana tena Jumapili, okay? Haya. Mungu awabariki sana. Muwe na njozi njema, msisahau kunywa maji, msisahau kulala na vitu vyote, msisahau mazoezi. Mazoezi ni muhimu, msisahau mazoezi, mazoezi muhimu, kunywa maji muhimu. Nimekwambia glasi zisizopungua ngapi? Lita moja na ina glasi kama 3.5 hivi. Kwa hiyo mtakao unywe lita kama 3.5 mpaka 4 maji. Sasa ukiona kidogo unajisikia vibaya, tafuna chumvi, uwe na chumvi hapo na lamba kidogo ili kupunguza kukojoa kojoa, you'll be very fine. Utajikuta hayo machunusi yanayokusumbua yataondoka, hizo macramps ya period yataondoka, hiyo usiku na usingizi unakata si nini yataondoka, unaota madududu ya jababu inaondoka. Unakuwa mtu wa tofauti kabisa, tofauti. Hata kama upaki product za Forever hela hamna, utaanza kung'ara in a natural way. Yeah, that's how it is. Sasa hayo yote muelewe. Kama mko Forever mnakula mapanado, si mnakula makorokoro gani, mara mafua, umekuwa kondoe makamasi hayaishi. Mafua ndio ugonjwa wangu. Na uko Forever. Kwa wabariki. I'm done speaking. Tutaonana Jumapili.